Baba yetu Major One jambo lingine ambalo ni Hazon. Sema Hazon.
Hazon.
Mwangalie jirani yako, sema Hazon.
Hazon.
Twende kwenye somo letu la leo. Sema Hazon. Hazoni ni nini? Hazon ni neno la Kiebrania au Kiyahudi likiwa na maana ya maono ya kiungu au maono ya kinabii yanayomjia mtu katika kuwaza ama kufikiri. Amina.
Amen.
Hazon kwa lugha yetu ya Kiluguru ni prophetic thoughts. Lugha yetu ya Kiluguru ni prophetic thoughts, kwa maana ya mawazo au fikra za kinabii. Ama Hazon ni macho ya rohoni ambayo yanakujia kwa kuwaza ama kwa kufikiri. Na sosi au chimbuko la Hazon ni Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Wapendwa, Mungu anasema na sisi mara kwa mara. Mungu anasema na sisi mara kwa mara. Ziko njia kadhaa ambazo Mungu anasema na watu, ikiwepo hii Hazon, ikiwemo ndoto, pia kupitia watumishi wa Mungu. Lakini kwa leo sisi tudili na haya ambayo yanahusu maono. Unakuwa tu umekaa katika utulivu au katika hali yoyote, linakujia jambo mawazoni, linakujia jambo unaanza kufikiri. Sasa nikuulize, ni mambo mangapi ambayo Mungu amesema na wewe na umepuuzia? Ukichukulia tu kwamba ni sauti ya kawaida, au kuna misemo inasema anaota ndoto za mchana. Mungu anasema na watoto wake. Kuna mtu yeyote hapa ambaye alijiumba mwenyewe? Anyoshe mkono. Mungu ndiye aliyetuumba. Sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama ni watoto wa Mungu, lazima ana namna ya kusema na sisi. Kama ilivyo wazazi tulio na watoto, tunasema na watoto wetu katika kuwaelekeza, katika kuwaonya, katika kuwasaidia. Kwa Mungu ni zaidi. Amina. Kwa Mungu ni zaidi.
Amen.
Mungu anasema nasi mara nyingi sana. Sasa leo utajua kwamba mara ngapi Mungu amesema na wewe na yapi uyachukue, yapi usiyachukue. Amina.
Amen.
Hata katika Biblia watu wengi sana Mungu amesema nao kupitia maono. Tutaona jinsi tunavyoendelea kujifunza, lakini mfano mzuri ni baba yetu wa imani. Mungu alisema naye kuhusu kutoka kwenye nchi ya baba yake na kwenda kwenye nchi Mungu atakayompangia. Biblia ya Kiingereza inasema Mungu, God spoke to Abraham through vision. Amina. Vision ni maono. Amina. Mungu anakuja mfano kwako mtumishi Gaspar. Huna haja kusimama, wewe ni mrefu sana, sitaki kuangalia hivi. Mimi namwangalia Mungu, sio wewe. Mungu anakuja kwako mtumishi Gaspar, anakuambia, najua unaishi Kilakala, anakuambia toka Morogoro nenda mpaka sehemu nitakayokuelekeza. Kibinadamu unaanza kusema nitaenda wapi sasa? Ninaenda kufanya nini? Lakini kwa vile Mungu ndiye aliyekwambia, yeye ndiye anayejua yale ambayo unaendea. Kwako wewe najua kibinadamu utasema sasa nikitoka naenda kushoto Iringa, au naenda kulia Dar es Salaam, au nanyosha naenda Dodoma. Ukishasikia sauti ya Mungu, La Kale. Njoo mpaka direction za Msamvu. Mungu atakuwa amesema na wewe wapi pa kwenda. Amina. Mungu yeye anajua maisha yetu mwisho hata mwanzo. Hebu tusome hiyo mtumishi.
Biblia inasema Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Afterwards, Jehovah spoke to Abraham in a vision.
Tosha. Mungu alisema na Abraham kupitia maono. Unajua kabla hatujaokoka au labda tukiwa wadogo, unajua labda Abraham alifuatwa na Mungu akasema, ewe Abraham, mimi ni Mungu wako, toka katika nchi yako, au nitakuwa nao, usiogope. Hapana. Watu wengi waliopata maelekezo ya kiungu katika Biblia ilikuwa ni kupitia maono, na maono hayo ni hazon. Sema hazon.
Hazon.
Kwa hiyo hazon ni maono yanayokupa direction, wapi pa kwenda, kipi cha kufanya, kipi cha kutofanya.
Yes. Yes.
Ni sauti ya ndani ukiwa katika utulivu wa kiroho inakujia na kukupa maelekezo hayo. Sasa watu wengi tumepuuzia, au imefikia mahali watu tumemkemea Mungu tukijua kwamba sauti zinazotusemea ni sauti za shetani. Amina. Nikwambie mtu wa Mungu, shetani hajawahi kuanza jambo. Shetani hajawahi kuumba.
Oh yes.
Chochote kile kinachokuja kama sauti ya pili huwa ni shetani. Lakini mara nyingi sauti ya kwanza huwa ni Mungu, maana Mungu ndiye wa kwanza. Unaweza ukapata wazo likakujia, ombea jambo fulani na litakuwa kwako. Baada ya sekunde kadhaa yanaibuka mawazo, wewe miaka 3 bado unaombea hilo hilo,